Ameitelekeza familia, anakuja hapa anafanya usanii, anarudi kule. Akiwa tu mtu mwenye uwezo wa kisiasa, lazima aweze kumtia msukosuko kwa kushirikiana na kaka yake ambaye amezoea kulamba naye asali. Anadhani kwamba hawana akili kama ambavyo anafikiria. Chadema kuna mgogoro mkubwa sana, na ni mgogoro ambao nyinyi mnaufahamu. Watu wengi wakizungumzia mgogoro wa Chadema wanazungumzia mgogoro wa kitaifa. Mimi nataka nizungumzie mgogoro wa hapa hapa ndani ya Arusha. Miaka yote amekuwa na tabia, akimuona mtu ana uwezo au ana nyota kisiasa ndani ya Chadema, lazima watataka wamdidimize au waweze kumpoteza katika ngazi ya siasa. Na mifano ipo kiasi ambacho huwezi kuona kwamba, unajua uzuri kama sisi kwetu huku kwenye chama chetu, hata kama mtu unakubalika kiasi gani, lakini ikifika wakati wa mchakato lazima muingie kwenye michakato, wapatikane wanahusika, waendelee. Lakini unakuta yeye amejimilikisha kwenye chama chake kwamba hakuna mtu yote mbadala, na ukimsumbua tu kidogo anamtafuta kaka yake ambaye ametoka naye kwenye wilaya moja, anamleta hapa, anawapiga piga watu mkwala, mwisho wa siku wanaweza wanasambaratika. Au kama mtu yeye hamtaki, lazima aweze kuondoka kwenye chama hicho. Na mimi wamenifuata baadhi ya viongozi na wanachama wa Chadema wakiwa wanalalamika kwa namna ambavyo huyu bwana anafanya hiki chama ni kama SACCOS, ni kama mali yake binafsi, kitu ambacho kimewauzi. Mfano, kuna mtu anaitwa Boniface Kimalio. Huyu alikuwa ni katibu mwenezi wa wilaya ya Arusha. Ni mtu mwenye uwezo, mtu anayejua siasa, lakini amekwenda kumfrustrate mpaka ameamua kukimbia kabisa Arusha. Ameenda kukimbilia Rombo, kwenda kufanyia siasa Rombo. Kwa sababu gani? Akiwa tu mtu mwenye uwezo wa kisiasa, lazima aweze kumtia msukosuko kwa kushirikiana na kaka yake ambaye amezoea kulamba naye asali. Huyu ndugu yangu ameshachanganyikiwa, kwa sababu wakati wenzake wako bize na kukijenga chama chao, yeye mwenzetu alipata ofa akaenda zake huko Canada. Akawa anasema kwamba maisha huko ni magumu, usalama haupo. Sasa leo si amerudi, yuko hapa. Nani amemdhuru? Si yuko anatamba tu kila mahali anakwenda anafanya shughuli zake. Lakini kwa sababu kule alikopeleka familia yake kuna kitu analipwa kila mwezi, wanasomesha watoto wake bure, wanapata matibabu bure, kapata mteremko, ameitelekeza familia, anakuja hapa anafanya usanii, anarudi kule. Akimaliza anarudi anafanya usanii, kwa sababu kuna muda ambao amepewa. Asipokaa kwenye hilo eneo walilokwenda kule nje kwa muda fulani, ile sifa aliyopewa inafutika. Kwa hiyo anakuja huko anakaa kidogo, anarudi kule ana renew, akimaliza anakuja huko anakaa kidogo, anarudi ana renew, ili kuweza kuwafanya Watanzania anadhani kwamba hawana akili kama ambavyo anafikiria. Ni kwamba wananchi wenzangu ambao bado hawajajiandikisha, tusisubiri mpaka siku ya mwisho, kwa sababu shida ya kusubiri siku ya mwisho, itafika ile siku kwanza utakuta foleni ni kubwa, utachukua muda mrefu zaidi. Bora sasa hivi utafute muda wako, unakwenda pale dakika 5 10, unajiandikisha, ukimaliza unaweza kwenda zako. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi naona tu zoezi linakwenda sasa hivi linakwenda kwa kweli vizuri. Watu wengi wameanza kuhamasika, hata viongozi tumeona kila mtu kwa nafasi yake anapita kuhamasisha watu waweze kujiandikisha, na nimeona pia vyama, karibuni vyama vyote, karibuni 19 hivi, kila mtu kwa nafasi yake anapita kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha, ambayo imetusaidia sana kuweza kuongeza mwamko katika jimbo letu na jiji letu la Arusha. Mimi nimeshangaa kwa sababu wewe unashangaa. Mimi nimeona kwenye Instagram hapo Lema mwenyewe amejiandikisha jana na makelele yote yale alikuwa hajajiandikisha. Maana kama namsingizia, simeenda kuona kwenye, nendeni kwenye Instagram yake na ameweka mwenyewe, hata haya hana. Tumekaa muda wote anapiga kelele watu hawajiandikishi, si wanafunzi, yeye mwenyewe hakujiandikisha jana. Tena mpaka baada ya kumtafuta mtu akamtumia message ya WhatsApp mke wake kule, akamwambia bwana wewe huyu mume wako yuko huku, mbona anapiga tu makelele hajiandikishi? Mwambie na yeye akajiandikishe. Jana ndo amekurupuka ameenda kujiandikisha. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi hamasa tuliifanya ya kujiandikisha imefanikiwa, kwa sababu tumeweza kumshawishi mpaka Godbless Lema jana ameweza kujiandikisha. Kama mimi namsingizia, nenda kwenye Instagram yake, nenda kwenye Twitter yake kaangalie.
Si mmeona hata nyinyi? Amejiandikisha jana, lakini sio kirahisi rahisi, tumetumia nguvu kweli kweli. Kwa sababu mimi ni mjomba wangu yule. Mimi niongee na ndugu zetu kule nyumbani, mjombani kule, wakamfikia kule shangazi yangu kule.
Na shemeji yangu.
Sasa shangazi yeye unajua ana nguvu kubwa. Akajitahidi jana akamsikiliza, kwa sababu yule jamaa anawasikilizaga watu wawili tu. Anamsikiliza Neema shangazi yangu yule, anamsikiliza na Mbowe. Basi hakuna mwingine anayemsikiliza. Mbowe alimshawishi akashindwa. Lakini Neema jana kafanikiwa, na mimi kwa kweli nitumie fursa hii kumpongeza sana.